Hebu shuka.
Vigelegele jamani. Cheze kidogo pamoja na wao. Wanapendeza wapendezi. Mbona sisikii vigelegele kwao kama wanapendeza?
Uamualo hakuna wa kulipinga, hakika wewe ni Mungu.
Leo ni harusi yake IZ. Kwa hiyo lazima tufurahie kwa pamoja. Amen. Cheza pamoja na wenyewe sasa. IZ ameuona mkono wa Bwana. Haleluya. Mungu amemtoa mbali.
Bibi harusi sasa hivi anaingia katika ukumbi na tunamuona akiwa amependeza kabisa ndani ya shela. Yeah. Asante.
Hatimaye ni leo, ni siku yetu, siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu nyote. Kwetu ni kitu, kwetu ni nyinyi ndugu, leo na kesho.
Asante. Simama. Asante studio. Studio, asante. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Nataka bwana harusi mtarajiwa aweze kuchukua nafasi pamoja na mwenzake mpaka wafike pale bibi harusi mtarajiwa aliposimama. Na kitendo nataka akafanye kwanza. Tusikute tumeozewa mbuzi kwenye gunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba studio mpeleke bwana harusi pamoja na mwenzake.
Ukimsikia anaongea huko, ukimsikia anaongea hapo muziki umekata.
Mzee, unashuti sauti unaipata?
Si nimechomoa.
Eh?
Mnaweza mkabadilishana nafasi. Huyu akae upande wa huko.
Eh?
Kama ni yeye tukaendelea, na kama si yeye tujue muuziwa mbuzi kwenye gunia. Vigelegele basi wakati anamfunua. Ah, ni yeye. Si upige vigelegele vingine tena. Basi ninaomba uchukue nafasi tuweze sasa kufika ili tuanze ibada. Muweze kufika kwenye siti ambayo mmewekewa. Wasindikizaji mtakaa nyuma ya maharusi wetu.
Hatimaye ni leo, ni siku yetu, siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu.
Amen. Amen. Unajua swali la muhimu kabisa ambalo tunakuwa tukiuliza wachungaji, tunataka kujua kama AC kwanza kamaliza mahari au anaoa tu kienyeji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pia kabla ya hapo nataka kujua ni nani anayemtoa binti kuolewa na ni nani yake na unamtoa. Tunataka utuhakikishie kwamba wewe ndo shangazi yake na ndio unayemtoa Juliet kuolewa na kijana IZ. Najua watu wanataka kuhakikishiwa kwamba kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni shangazi yake na bi harusi, ninamtoa aolewe na Sana AZ.
Mpigie Yesu vigelegele. Haleluya. Amen. Ishi kwa sababu labda ya umri, haijalishi kwa sababu labda ya mazingira yoyote ambayo yanaweza kuwa ni sababu, kwa sababu tunajua upendo wa kweli, wanasema hivi, upendo ni tunda la Roho Mtakatifu. Ukisoma katika Wagalatia utaenda kuelewa matunda ya Roho yako 9 na karama pia za Roho zipo 5. Sasa kama upendo maana yake ni kupenda, ni mtu ambaye anaweza kupenda kama vile ukisoma katika Yohana 3:16, nitaisoma kwa sababu naifahamu. Anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa kwamba kumbe Kristo kutupenda kwetu sisi ilimlazimu Kristo apate mauti ili sisi leo tupate wokovu. Kwa hiyo upendo wa AZ kwa Juliet inaonyesha kwamba ni watu waliopendana toka ndani ya moyo, si kwa mdomo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Unaweza kusema kwamba inakuwa kuwaje, mbona kama tunaona umri umekuwa mkubwa, mwingine ana umri mkubwa, mwingine ana umri mdogo. Kuna msanii mmoja hivi wa huko duniani. Mimi ni mchungaji, lakini unajua tunajifunza pia kwa vitu vya duniani. Anaitwa nani yule? Akasemaga mapenzi hayana mwenyewe, unaweza kupenda kijana ama mzee. Si mnamfahamu huyo aliyosema hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Sasa msishangae mchungaji kujua, kwa sababu tunajifunza pia vitu vya kidunia ili tuweze kuongoza vizuri kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kutokana na umri si kisababishi cha mtu asifunge ndoa. Umri wa mtu haiwezi kuwa kigezo cha mtu asifunge ndoa kama wamependana, kwa sababu kana kwamba toka mwanzo hata Ufunuo ukisoma Biblia hakuna sehemu imesema umri wa kuoa na kuolewa. Serikali inasema mtu akitaka kuolewa au kuoa binti awe na miaka 18, sijui mvulana na miaka mingapi ndio mtu anakuwa mtu mzima. Lakini Biblia haijatuzungumzia kwamba kwa upendo watu wanaweza kuoana na wakaishi. Leo hii unaweza kuwa wewe ni mtu ambaye unafahamu vitu. Katika maisha tunayoishi, unaweza kukuta kwenye familia zetu, unakuta watu wanaishi kwenye ndoa. Unaweza kukuta labda mwanaume ni mkubwa kuliko mwanamke, lakini mwanaume akakong'otwa makwenzi vizuri tu. Lakini pia unaweza kukuta mwanamke ni mdogo wa mwanaume akamheshimu mume wake na ndoa na maisha yakaendelea. Unajua katika ndoa vitu vinavyoangaliwa ni upendo, furaha, amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninayeongea hivyo pia mimi ni mchungaji ambaye pia niko kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaelewa kwa maana akisema upendo, furaha, amani. Kama nyumba itakuwa haina furaha, haina upendo, hapo itakuwa ni ugomvi, ni chuki. Kila mtu akifanya, kama ni mfanyabiashara akipata hela anasema ni ya kwake peke yake. Lakini kwa sababu wanakwenda kuwa mwili mmoja, manake fedha za AZ zinakuwa ni fedha za Juliet. Fedha za Juliet zinakuwa ni fedha za AZ. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninaomba nisiwachoshe sana. Naomba niendelee na ratiba ambayo ipo. Nataka mwanamke useme haya nitakao kuambia. Nikisema mimi, unataja jina lako, mimi fulani, na kupokea wewe unamtaja jina la mume wako, alafu nitakuelekeza unayoyafuata. Amen. Haya, unasema sasa wewe. Sema mimi Juliet
Mimi Juliet
nakupokea wewe AZ
nakupokea wewe AZ
uwe mume wangu,
uwe mume wangu,
kuwa nawe siku zote kutoka leo,
kuwa nawe siku zote kutoka leo,
katika hali zote ambazo tutakuwa,
katika hali zote ambazo tutakuwa.
nitakupenda
Nitakupenda
Kukulinda siku zote.
Na kukulinda siku zote.
Mpigie Yesu makofi. Kwa hiyo nakupa nadhiri hii.
Kwa hiyo nakupa nadhiri hii.
Sasa wewe mwanaume, sasa na wewe unasema mimi Aizi nakupokea, na twende sasa. Sema mimi Aizi
Mimi Aizi
nakupokea wewe Juliet
nakupokea wewe Juliet
uwe mke wangu halali,
uwe mke wangu halali,
kuwa nawe siku zote kutoka leo,
kuwa nawe siku zote kutoka leo,
katika hali zozote ambazo Mungu atatuweka.
katika hali zozote ambazo Mungu atatuweka.
Nitakupenda na kukulinda siku zote.
Nitakupenda na kukulinda siku zote.
Pokea nadhiri.
Pokea nadhiri yangu.
Pigia Yesu. Je, nataka kuuliza, acheni mikono. Mna kidhibitisho gani ambacho kinaonyesha sasa kwamba mnataka kwenda kuwa mtu mke na mtu mume? Oh. Jamani, tunaona pete nzuri kabisa eh?
Umeiona?
Gold silver hii. Si mnaona yenyewe?
Umeiona?
Si mnaweza mkampigia Yesu makofi? Unaona eh? Hizi ni pete kabisa ambazo wamezileta. Bwana harusi unaweza kumshika bibi harusi mkono wake wa kushoto ukanyanyua juu hata na watu pia wakaona. Sema mimi Ezi
Mimi Aizi
nakupa pete hii wewe Juliet
nakupa pete hii wewe Juliet,
ili iwe ishara ya kwamba wewe ni mke wangu
ili iwe ishara ya kwamba wewe ni mke wangu
niliyekuchagua, na pia iwe muhuri ya ahadi yangu
niliyekuchagua, na pia iwe huru ya ahadi yangu ya kukupenda bila kikomo na kwa uaminifu.
ya kukupenda bila kikomo na kwa uaminifu. Mungu unisaidie.
Mungu nisaidie.
Wakati huo unaweza kumvalisha pete taratibu. Wakati huo pigia Yesu vigelegele. Zamu ya bibi harusi sasa. Mimi Juliet nakupa pete hii, nakupa pete hii wewe Aizi, ili iwe ishara ya kwamba wewe ni mume wangu niliyekukubali, pia iwe muhuri kwa ajili ya ahadi yangu ya kukutii bila kikomo na kwa uaminifu. Mungu nisaidie. Wakati unaweza kumvalisha. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tunaenda kuombea baraka, neema na rehema zako. Tazama watoto wako hawa Mungu, na wasogeza mbele zako. Tazama Mungu, wamekuwa mtu mke na mtu mume. Mungu, enda kaachie utii ndani yao na upendo, amani na mshikamano, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye uweza. Nikikemea kila vipingamizi, nikikemea kila hatia, nikikemea kila roho chafu za kuzimu, Nikikemea kila chochote cha kuzimu kinachojiinua juu ya maisha yako kikashindwe katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye uweza. Nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Amen. Unaweza kumpigia Yesu makofi. Hongera. Hongera. Na malazi yawe safi. Sasa tayari Juliet pamoja na Ezi wamekuwa ni mtu na mke wake. Tunaweza kumshangilia Yesu. Kwa hiyo baada ya hapo nitangaze kwamba tayari nimemaliza.
Ametoka upande mwingine kuja kwetu. Kwa sisi kama mama wa kanisa tuliandaa zawadi kwa ajili yake, lakini pia tumeona pia tumtengenezee keki ambayo tutaikata hapa hapa kanisani kama mama wa kanisa, ili kumkaribisha mwenzetu katika ulimwengu wa kiroho ambao sisi tupo, na tunamkaribisha rasmi katika kanisa letu. Karibu sana Juliet, na hongera pia. Kwa hiyo mama umeandaa keki kidogo kwa ajili yako, lakini pia tuna zawadi wakina mama. Kwa hiyo tutakupatia hapa hapa. Karibu.
Nilisahau kusema jambo. Bwana harusi ana miaka 21, lakini bibi harusi ana miaka 40 na ngapi? Na 9. Niseme kwamba hii sio kizuizi chochote ambacho kinaweza kuzuia mtu asioane. Tunachokiangalia, tunaangalia upendo. Kwa hiyo hakuna Biblia ukisoma toka mwanzo hata Ufunuo imesema kwamba watu waoane kwa umri gani. Kwa hiyo nataka kusema kwamba hata wewe ambao unaona kama umechelewa, pia unaweza ukaolewa, unaweza ukaoa. Mungu akubariki.
Amen. Amen. Basi kina mama tungetoa zawadi zetu. Sijui kwanza tuanze kukata keki. Tukate keki kwanza, alafu baadaye tutatoa zawadi zetu kina mama. Kwa hiyo tukate keki ambayo imeandaliwa dada. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutachukua vipande wote maharusi. Aizi chukua cha kwako na Juliet naye pia achukue cha kwake, alafu wote mlishane kwa pamoja. Amina. Amen. DJ, mgeukie mwenzio. Amen. Haya, kila mtu amlishe mwenzie kwa utukufu wa Mungu.
Mienendo yangu na tabia zangu zikupendeze, kuvaa kwangu na kunena kwangu kukupendeze. Mienendo yangu na tabia zangu zikupendeze, kuvaa kwangu.
Amina. Asante. Basi pia hata sisi tukipata vipande kwa ajili yenu itakuwa pia ni vizuri zaidi, mkachagua vipande vizuri, baba akamlisha msimamizi wake na pia na wewe ukanilisha mimi kwa pamoja, ili tuokoe muda, kwa sababu muda umeenda, kina mama wamepika.